Nikianzaga naanza kweli.
Na mimi niwashukuru Azam kwa kazi nzuri.
Much love from Kenya, Doro. Biashara itakuwa nzuri soon cause kuanzia mwezi wa pili kuna ndoa nyingi sana cause Ramadhani ni mwezi. Tuombe inshallah, inshallah. Yani inshallah tuombe heri. Lakini mwezi huu wa Januari wakina Bibozo walivyokuwa baili, tuambie jamani tunaombeni hata 500,000. Hey, ndio kwanza watazima simu. Tupambane tu hivyo hivyo. Jamani, Ndizi Media mzuri mzuri, jamani mzuri mzuri, asante. Hujakutana na unga muhogo. We Stani wewe. Stani nakuogopa ndio maana hata sipokee simu zako. Kaka unapenda hela wewe. We koma we. Ukija tu una story ni pesa. Hauondoki. Hata mtu akikupa maagizo uondoki. Haya, Juma Lokole cha umbea jamani kaingia. Sina muda wa jimu huu au ila una huku mtaani unazurura. Jamani, sio kwamba sina muda wa gym. Hivi Januari hii na stress hii nilokuwa nayo kweli nikienda gym si nitakufa mie? Mtaenda inshallah kama Jumatatu au Jumatatu hii inakuja au ijayo najitafuta kwanza.
Umeniita bosi?
Eti ungelijua nakwambia bahili kweli hata 3,000 upewi. No, 3,000. Hey. Huyo Juma ananiambia mimi niende gym kila siku, anakaza kusema tutaenda kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Ji. Wewe shindwa na ulegee Juma.
Upo sawa.
Sema Esma una sauti kubwa. Basi ngoja niongee sauti ya kike. Nakupenda Esma, I love you too Malesa.
Oh, Bijang, umefika saa nini?
Esma mbona unaringa sana jamani? Katika mtu ambaye haringi, mtu ambaye hana pozi ni mimi namba moja.
Nimefika saa hivi tu, niwahi kabla ya kwenda kazini. Ila lazima najua upo hapa kwa sababu fulani. Bijang,
Unaona kitako kimekutoka, tumbo limeisha.
nataka kuacha kuendelea kumtafuta.
We, tumbo halijaisha, tumbo limerudi tena.
Una maana gani? Unaacha?
Yaani tumbo limerudi, umeona mikono hii, mikono inarudi, ubonge huu aka, narudi gym kama kawaida.
Haitawezekana tena kumpata kwa sasa.
Mimi na Zuchu nani anajua kupika? We, Zuchu anifikii wewe. Wa. Esther, Esther, Esther Karen, wewe ndo unakulaga chakula changu, hebu waambie. Mimi sitaki kuongea. Hanifikii bwana we.
Nilikuwa nimemvalisha nguo hii siku alipopotea, alipochukuliwa.
Namtaka.
Wewe umeipata vipi? Aubrey Wu ameacha hii pamoja na barua.
We, tumbo ninalo, Juma Lokole analijua tumbo langu. Hapo bado hamjaniongopea.
Alitafuta mtoto ila hakuwa na uwezo wa kumlea.
Eti so hapo unaongea sauti ya kike. Jamani Halima. Halima mwenzio nimekuja hapa.
Amesema alijaribu kumrudisha mtoto
Januari sielewi ndugu yangu, nimekaa hapa kuanzia asubuhi.
ila hakuweza kupata uamuzi. Kisha
Hata sielewi, nikaona bora tu niingie zangu Insta live.
akapeleka kwenye kuasiliwa.
Niongee ongee na watu japo nitakuwa sawa ndugu yangu. Mtu kishazoea mambo ya kushikashika hela.
Tukamwambia hapana.
Jamani, Januari ishe tu jamani.
Sasa tunafanya nini?
Haya, umemsikia Esther Karen anakuambia ndizi zako tamu balaa.
Haiwezekani amchukue mtoto kipenzi badala ya kumrejesha kwa haiwezekani.
Hihi!
Hiki vipi? Hapana, hapana.
Juisi ya ukwaju. Kazana juisi ya ukwaju ya moto, tumbo litakata.
Hapana, hapana. Haiwezekani.
So kweli. Kisa nikipata vidonda vya tumbo.
Naona tuishie hapa tu. Ameandika kwenye barua kwamba mtoto ameasiliwa na familia ambayo inampenda kweli kweli.
Ugali na dagaa naweza pia. Ugali na migebuka. Saidi, ugali na migebuka.
Inabidi nitafute namna ya kuendelea kuwa mama yake
Niweke matembele au niweke mchicha?
katika maisha yangu haya.
Hatari Saidi nikikupigia.
Kweli uko sawa wewe? Ndiyo.
Na ugali wa muogo labda ni siwezi wa muogo wenyewe.
Nimefanya kila niwezalo.
Naweza ugali wa muogo nichanganye na sembe.
Kwa kile nilichokifanya.
Yaani kwenye vyakula vya ugali ndo usiniambie hapo mimi, yani hapo ndo mimi mwenyewe sasa umenipata.
Nafikiri nimefika mahali Najisikia kuwa huru sasa kwa tatizo hilo.
Asia ananiuliza ndoa vipi mwaka huu?
Nataka iwe ndio mwisho sasa.
Ndugu yangu mimi sina hata cha ndoa. Bado nipo sana ndugu yangu. Ndoa tuachie wenye fani zao. Mi bado nipo sana. Nahisi ndoa sitaki tena mimi. Aka. Biboza kanaambia vitu vya nyumbani hivyo. We hatari. Yaani hapa ninavyokuambia nimetamani ugali na migebuka.
Ungeendelea tu kujaribu Sara. Ungeendelea tu kujaribu Sara. Utakuwa unapitia maumivu makali sana.
Dagaa wenye we mtu sitaki kujishauri hapa, hebu njoo lakini hela sina.
Nakuja.
Unaenda wapi?
Nakuja kuchukulia, naenda pale Certificate. Kuna mzigo mpya nafungulia.
Certificate ndo wapi?
Kwa Gondo kwa mbele.
Ah, ndio hiyo inaitwaje?
Certificate.
Ah, mzigo wa nani wa hizo nini?
Sandals. Nikifika nakupiga picha na kutumia.
Ah, ndio hizo sandals za kiume.
Za kiume, za kike, nakutumia nikiwa pale.
Za kiume na za kike wanakuwaga nazo. Ah, nikajua za kiume, ningekuwa na boyfriend wangu ningemtumia.
Yupi? Una boyfriend wewe?
Mjinga wewe. Jamani, mji una viumbe. Jamani, kofia ninazo kama zote. Mwaka wa kofia, mwaka 2000 na ngapi ni mwaka wa makofia tu. Na chui huyu, na chui huyu. Nikimaliza chui huyu ninaingia kwenye mambo ya red. Mambo ya red and red. Sina short. Kuna mtu anasema tuone hizo cheni kama ni OG. Haya, angalieni jamani, hii hapa. Sio hata naonyeshaje kama mtaona hapa, umeona? Hamwezi kuona. Ah, ipi nyingine mnataka kuona? Hii haya. Angalia ni kama OG au fake. Jamani, binadamu. Semeni kingine.
Mteja wa endelea kuburudika.
Semeni na bangili. We, Shamsi, hebu ambie bangili feki zinaliaje na bangili zenyewe zinaliaje jamani?
Azam TV, burudani kwa wote.
Unamtuma bodako nini? Sijaelewa. Unamtuma bodako kufanyaje? Bonnet afanyaje? Namtuma boda wangu Tina ananinunulia. Siuzi we. Siuzi bonnet jamani, hizi bonnet za kwangu jamani. Shansi una nini? Shansi, hebu ambie, wanauliza eti nimevaa nani original au feki? Hebu ambie nani kilia hivi inakuwaje? Ingekuwa feki ingekuwa hapa mngesikiliza, tungesikilizana ni chwa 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 chwa. Muona kitoji kinavo nani kinavolia kama kinakubembeleza. Shansi, naomba niache. Jamani, kuongea tuongeeni jamani, lakini njoeni dukani mwenzenu, msione nimeingia hapa Insta live. Naji nani tu. Shansi, dukani kwako vipi? Mimi hapa hata sielewi jana.